Kuendelea kuwepo kwa swala la migogoro ya ardhi nchini kumeelezwa kuwa kunatokana na elimu ndogo ya uelewa wa kuhusu ardhi sambamba na wananchi kutoshirikishwa katika mipango ya matumizi ya ardhi, hali ambayo imekuwa ikisababisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kutokea miongoni mwa makabila ama koo mbalimbali. Akiwasilisha matokeo ya tafiti zilizofanyika katika kijiji cha Kilolo na Tulituli vilivyoko Mufindi mkoani Iringa, afisa programu kitengo cha utafiti katika taasisi isiyo ya kiserikali inayoshughulikia utetezi wa ardhi kwa wananchi, Thabit Timotho, amesema wananchi wengi hasa vijijini wamekuwa wakijikuta wakiingia katika migogoro ya ardhi kutokana na wengi wao kutokuwa na elimu ya kutosha itakayomwezesha kujua na kutambua haki zake kuhusiana na ardhi pamoja na kutoshirikishwa katika mipango ya matumizi ya ardhi na watendaji wa serikali. Aidha, Bwana Cuthbert amesema katika ugawaji wa ardhi unaofanywa na serikali kwa wawekezaji ni lazima wananchi washirikishwe katika vikao hivyo ili kuepusha migogoro na malalamiko, ikiwa ni pamoja na kuweka usawa wa kijinsia katika maamuzi dhidi ya ugawaji wa ardhi kutokana na wanawake wengi kutoshirikishwa katika masuala ya ardhi.
Lakini vile vile mpango wa matumizi ya ardhi sasa umeweza kupunguza migogoro ya ardhi hasa kati ya wakulima na wafugaji. Lakini vile vile mpango wa matumizi ya ardhi umeweza kuondoa unyanyasaji wa wanawake. Kumekuwa na unyanyasaji mkubwa sana wa wanawake katika wilaya ya Kilolo na Mufindi kwa sababu wanawake wamekuwa hawajui haki zao kwa mujibu wa sheria. Sasa mpango wa matumizi ya ardhi umeweza kuwasaidia wanawake kuweza kupata hatimiliki za kimila na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kusimamia haki zao.
Wanakijiji cha Itulituli kulikuwepo na mfumo dume. Tunapozungumzia mfumo dume, kulikuwepo kuna ubaguzi hasa kwa wanawake. Mwanamke wa pale kijijini alikuwa hawezi kumiliki ardhi, wazazi wakiwa wana maana kwamba mwanamke mbona ataolewa na ataenda kumiliki ardhi kwa mume wake. Lakini baada ya kufika shirika la Haki Ardhi kijijini pale, wanawake wameweza kumiliki ardhi kwa usawa, na hata wale ambao walikuwa wameolewa mikoa mingine, wilaya nyingine, wameweza kurudi pale kijijini na kuweza kumiliki ardhi zinazotokana na wazazi wao.
Wa kijiji chetu wananchi wamepata elimu ya kutosha, lakini baadhi ya wanavijiji wengine wanatuomba kama ni waangalizi tuweze kuwasaidia, na imekuwa ni chachu. Na naweza nikasema kama ni uangalizi wa taasisi hii ya Haki Ardhi, tunaomba mashirika mbalimbali yaweze kuwasaidia.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunakamilisha habari za kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea nitakusomea.